Asante sana. Mheshimiwa Mchungaji Peter Msigwa, Kamishna, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi. Katika majibu ya Mheshimiwa Waziri kuhusiana na demokrasia, hivi tunavyozungumza wanafunzi wa Chaso ambao wanahusiana na Chama cha Demokrasia wanazuiwa kufanya mahafali yao, wakati wanafunzi wa Chama cha Mapinduzi wanaruhusiwa na kuna barua za polisi zinazuia mikutano hiyo. Unawezaje kusema demokrasia tunafanya kwa kiwango kikubwa wakati kuna upendeleo wa wazi kabisa? Ni sawa na kwenye ndondi moja amefungwa mikono alafu unasema upigane. Je, waziri atakuwa tayari kuiagiza jeshi la polisi liache kutenda upendeleo katika kutekeleza majukumu ya kupractice demokrasia?
Mchungaji Msigwa, Wizara ya Mambo ya Nje ndio inatoa vibali kwa wanafunzi kufanya mahafali? Bado napima kama hili swali linakubalika. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Spika, niseme tu mambo mawili. Moja, alilosema Masudi la mikutano ya hadhara. Mikutano ya hadhara haijazuiwa ila imewekewa utaratibu. Na duniani kote standard ya mikutano ya hadhara ni kama hivi tunavyofanya sisi hapa sasa. Tusifanye vitu kimazoea. Duniani kote standard ya mikutano ya hadhara ni hivi tunavyofanya sisi. Nendeni hata kule tulikojifunza demokrasia za siasa za vyama vingi, huu ndio utaratibu wanaofanya. Mwaka jana Marekani imefanya uchaguzi, mmemwona Hillary akashukuru. Aliyeshinda ndio anaendesha serikali kwa utaratibu wa kiserikali wa kuendesha taratibu. Hili liko wazi duniani kote, wala si la kuuliza, ndio utaratibu unaotumika. Na kuhusu mikutano aliyoisemea Mheshimiwa Msigwa, niseme tu taratibu ziko wazi. Kama CCM wamefuata taratibu wakapewa mikutano, chama kingine chochote wanachotakiwa ni kufuata taratibu zile zile waweze kupewa mikutano. Ili na lenyewe liko wazi. Lakini wengine kama hawajafanya utaratibu hawatapewa tu kwa sababu CCM walipewa, watapewa kwa kufuata utaratibu. Na Mheshimiwa Msigwa, tumekuwa tukifanya hivyo kote, na si sehemu yako tu. Mbona kuna sehemu zingine Chaso hao hao wamepewa mikutano? Kwa hiyo linalotakiwa ni taratibu za kupewa mikutano hiyo. Sasa Esther, waziri wa mambo ya ndani akiongea unatakiwa unyamaze. Nimeshajua kwa nini babu zangu kule Mara wanapiga wake zao. Mtu anapoongea, hasa waziri ambaye ana jeshi la polisi, unatakiwa unyamaze kimya umsikilize.
Mheshimiwa Waitara.